يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة ومن الضلالة ومن كل عمل يقرب إلى النار، اللهم آمين. أحبة، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, mwanzo kabisa naihusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal fawza wan najata lilmuttaqina, kwani kufaulu na kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala kunaambatana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo itasimama katika unwani ya alhaya. Haya, alhayau kama Waswahili wanavyosema hivyo hivyo kuwa ni haya. Lakini nini maana ya haya kwa lugha ya Kiarabu? Au wanazuoni wamefasiri nini maana ya alhayau? Neno alhaya lughatan alhishma. Neno haya kilugha ni ile heshima, mtu kuwa na heshima, kusifika na tabia zilizokuwa nzuri. Wa huwa dhiddu alwaqaha, na kinyume chake ni mtu kuwa na tabia mbaya. Wastilahan, na neno haya kama qala al-Jurjani rahimahullah, kama alivyosema al-Jurjani Allah amrahamu, akasema kwamba neno haya huwa inqibadu an-nafsi min shay'in, ni nafsi kulinyanyapaa jambo au kuliwa. Waqala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, ama Ibn Hajar al-Asqalani yeye akafasiri neno al-haya akasema kwamba ni khuluqun yab'athu sahibuhu an ijtinabi al-qabih, ni tabia ambayo anakuwa nayo mtu, ambayo tabia hiyo inamsukuma na kumtuma mtu huyo kuweza kujiepusha na vitendo vichafu, kujiepusha na mambo ambayo ni machafu. Wayamna'u min at-takswiri fi haqqi dhil haqqi, lakini pia inamzuilia huyo atakayekuwa na tabia hiyo kuto kufanya takswiri katika kuyafanya mambo ambayo au kuwafikishia haki wale ambao wanaostahiki kupewa haki hizo. Ayuha al-ahibba, fa inna khuluqa al-haya, hakika tabia hii tunaiongelea ya haya, alladhi huwa miftahu likulli khairin, tabia ambayo ni miftah ama ni funguo ya kheri zote, huwa mirathul anbiya, tabia hiyo ndio uliokuwa urithi wa manabii, kwa maana ya kwamba mirathi walioiacha manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo tabia iliyokuwa ya haya, mtu kujipamba na sifa ya haya. Wa huwa min sifati almalaikati alasfiya, lakini sio hivyo tu, bali mtu kuwa na haya au hiyo sifa ya haya ni sifa ya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min sifati dhawi alakhlaqi alhamida, lakini pia kuwa na haya ni miongoni mwa tabia zilizokuwa bora zaidi. Wa huwa rasu makarimi alakhlaqi, lakini pia ni kichwa cha tabia njema. Wa zinatul iman, lakini pia Kuwa na haya ni pambo la imani la kumuonyesha kwamba huyo mwenye kujipamba na sifa ya haya ana imani ya kisawasawa. Wa shi'aru lislam, na hiyo ni nembo ya Islam, kwamba mtu kujipamba na sifa ya haya hiyo ni nembo ya Uislamu. Ayuha alahibba, fa innal hayaa khuluqul islam, haya ndiyo tabia ya Uislamu. Wewe kama ni Muislamu unatakiwa ujipambe na sifa hii, kwa sababu ni sifa na ni tabia ya Kiislamu. Anas radhiyallahu anhu anasimulia, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, inna likulli dinin khuluqa, hakika kila dini ina tabia yake. Anas anasimulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli dinin khuluqa, hakika kila dini ina tabia yake. Wa khuluqul islami alhaya, na dini na tabia ya Uislamu ni mtu kujipamba na sifa ya haya. Wal hayau ayuha alahibba, na sifa hii tunaiongelea ya mtu kujipamba na haya ni sifatun min sifati llahi ta'ala, ni sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, allati taliqu bijalalihi azza wa jalla, sifa ambazo anajipamba nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Anatusimulia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha hayyun karimun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye haya mno, tena ni mkarimu mno. Allah subhanahu wa ta'ala yastahi min arrajuli, Allah subhanahu wa ta'ala humuonea haya mja, idha rafa ilayhi yadaihi, pale atakapokuwa ni mwenye kuinua mikono yake, yani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akainua mikono yake kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ayaruddahuma sifran khaibataini, Allah subhanahu wa ta'ala yuaona haya kuirejesha ile mikono ya mja wake ikiwa haijapata chochote. Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema, wa amma haya'u rabb, ama haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, min abdihi, kule kumuonea haya mja wake, yani Allah subhanahu wa ta'ala kumuonea haya mja wake, fadhaka naw'un akhar, hiyo ni aina nyingine ya kipekee, sio kama vile ilivyo mimi na wewe haya tunayooneana, la, bali haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haya ya kipekee, la tudrikuhu al-afham, hakuna ufahamu wote unaweza ukafikia kwamba kufahamu kwamba haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ikoje, wala tukayifuhu al-uqul, wala pia akili ya mwanadamu kuweza kuweka labda kaifa, labda haya yake iko kama fulani, la, haifananishwi haya ya Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika viumbe vyake. Fa innahu haya'u karamin, kwani haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni haya ya ukarimu, wa birrin, lakini pia haya ya wema ya ukunjufu Allah subhanahu wa ta'ala, wa jalalin, ni haya ya kipekee ambayo haifananishwi na yeyote katika viumbe vyake. Wal haya'u shari'atu jami'i al-anbiya, lakini pia haya, hiyo sifa tunaiongelea haya, ndiyo sifa ama ni sheria ya manabii wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa mimma tawarathuhu alayhim salam, hayo ni katika mambo ambayo wamerithishana manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuta katika Sahih al-Bukhari an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula, hakika miongoni mwa mambo ambayo watu wamediriki katika maneno ya mitume mwanzo, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa hutokuwa na haya basi fanya ulitakalo. Wal maana anna ar-radi, maana yake katika hadithi hii ni kwamba anasema kinachomzuilia mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuto kufanya machafu ama kujizuilia na machafu, innama huwa alhaya, ni ile sifa anayokuwa nayo katika moyo wake ya kuwa na haya. Wa bidhihabi alhaya tudammaru alakhlaq, lakini pia kwa kuondoka haya tabia zote huvunjiliwa mbali. Angalia mtu akikosa haya anaweza akafanya vitendo hata mnyama mwenyewe hawezi kufanya vitendo hivyo, lakini mtu akiwa na haya Yeye mwenyewe kufanya mbele za watu mambo ya ajabu ajabu hawezi kufanya, lakini mbali zaidi kwamba kufanya mambo ambayo ni ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajipamba na sifa hiyo haya, hatoyasogelea mambo hayo ambayo yanahesabika ni katika machafu. Waturtakabu alfawahish, haya ikiondoka kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye kuyapandia machafu ni jambo la kawaida kabisa. Walmubiqat, bali pia hata kuyafikia ile mambo ambayo yanahesabika ni katika mambo ya kuangamiza. Ndo wakasema faman lam yastahi fa innahu yasna ma sha, hakika yule ambaye hatokuwa na haya, yeye hufanya lolote lile ambalo analiona mbele yake. Walhayau ayuha alahibba min alakhlaqi allati kanat tu'rafu fi aljahiliya, na hii haya haijaanza tu katika, yani kwa maana kwamba baada ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, bali ni tabia ambayo hata watu waliokuwa katika zama za jahilia walikuwa wakijipamba na sifa ya haya. Kiswa katika Sahihi al-Bukhari cha Abi Sufyan radhiyallahu anhu ni picha tosha kutuonyesha kwamba watu katika zama za jahilia waliishi vipi, walikuwa wanajipamba vipi na sifa hii ya haya. Tunamkuta huyu Abu Sufyan indama kana ala al-ishraki ma Herakli, zama walipokuwa katika zama hizo kabla ya Uislamu, kwa maana katika zama za jahilia, alipotumilizwa au alipotumwa mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Herakli, na alipofika kule alikuwepo Abu Sufiani. Wakati huo yeye si Muislamu, yeye amekwenda kibiashara. Sasa ule ujumbe ama message aliyotumwa nayo yule bwana kwenda kwa Herakli, alipofika pale na yale maswali ambayo alikuwa ametoka nayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama na ile message aliyotoka nayo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Herakli aliwaambia, niitieni mtu ambaye anaonekana ni katika watu wa nasaba yake. Kisha baada ya kuitwa akaitwa Abu Sufyan. Kuulizwa Abu Sufyan baadhi ya maswali, akaambiwa, je, huyu mtu mnamtambua? Je, huyu mtu tabia zake amewahi kusema uongo alipokuwa kabla hajadai utume? Maanake wakati huo anasema anadai utume, hajamwamini bado. Je, mlikuwa mnamwamini au je alikuwa na tabia za uongo? Anasema la, hajawahi kusema uongo. Je, anaunganisha undugu? Anasema ndio, anaunganisha undugu. Je, kuna tabia chafu mnazoziona kupitia kwake? Anasema la, hatujawahi kulisikia hilo. Haya anayatoa Abu Sufyan na ilhali ya kuwa yeye si Muislamu. Taban, na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kabla hata ya kutumilizwa, wale waliokuwa wanaishi katika zama za jahilia walikuwa wakimuita yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni as-sadiqul masduq, ni mkweli wa kusadikishwa. Hakuna aliyekuwa mkweli kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sifa ya haya ndiyo aliyoirithi kutoka kwa manabii wengine. Tumesema haya ni sifa ambayo walirithishana manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Sufyan si Muislam, ameitwa na Herakli kutoa ushahidi, na yeye ametoa maneno kwa ukweli, kwa sababu kuna kitu kiko katika moyo wake kinamzuilia, na yeye mwenyewe baada ya yale maneno akaja akasema fa wallahi, yani baada ya yale maongezi sasa imemalizika kati yake yeye na Herakli, anakuja kuambia wenzake fa wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, laula alhaya, ingelikuwa si sifa ya haya iliyoko katika moyo wangu, min an yathiru alayya, kwamba nikajua nitasema uongo taban, nitasema mbele ya Herakli uongo, labda nimemwambia mimi kama ukweli ni hivi, mimi nikampeleka kushoto, lakini sikukubali kufanya hivi kwa sababu tabia ya haya inanilazimu na inaniruhusu mimi niweze kusema ukweli. Kwa hiyo akawaambia laula alhaya, ingelikuwa si ile sifa ya haya, min an yathiru alayya kadhiban, kwa kuchelea kwamba mwisho wa siku atakuja kuona kwamba kumbe nimesema uongo, la kadhabtu anhu, basi ningeongopa, ningesema huyu ni muongo, huyu ni mtu ambaye amekuja, huyu ni mtu ambaye ana mambo yake anafarakanisha hivi na vile na vile. Lakini la, kwa sababu ya sifa ya haya akawa amesimama katika haki na akasema yale ambayo ni ya kweli kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahibba, wal haya'u khuluqun yuhibbuhu Allah, bali sifa ya haya ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, na hili tunalipata katika hadithi ya iliyopokelewa na Ashaj Abd al-Qais radhiyallahu anhu qal, amesema qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kuniambia mimi, haya maneno anasema al-Ashaj, inna fika khullataini, hakika kwako wewe kuna sifa mbili, kuna tabia mbili, kuna mambo mazuri mawili.
Yuhibbuhum Allah, mambo hayo yuwayapenda mno Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, Al-Ashaji akasema, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma huma ya Rasulullah, ni yapi mambo hayo ambayo umeyaona kwangu mimi mpaka ikafikia kunitolea ushahidi na tazkia kwamba nina mambo mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayependa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alhilmu wal ana, upole, wal ana, lakini pia kuwa na tabia ya kutokuwa na istijal na haraka haraka katika mambo, yani kuwa na haya lakini pia kuwa na upole katika mambo yako, kwamba yeye alikuwa si mtu mwenye tabia, na tukio hili lilikuwa na kiswa maalum. Lakini pia akasema, wa an Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ya'la ibn Umayya radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rajulan, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pita pita alipata kumkuta jamaa moja yaktasilu fil bazari fil barazi, akioga katika sehemu ambayo ni ya waziwazi. Najua kwamba watu walivyokuwa katika zama za jahilia wengi wao, na mpaka zama hizi unaweza kukuta jitu limevua, jitu na akili zake limevua nguo, ima ni mtoni, sijui kwenye bwawa huko limetupa nguo, watu wakipita, watoto wadogo, watu wazima, wanawake, kwa sababu ana haya, anaona ni jambo la kawaida kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita akamuona mmoja katika jamaa waliokuwa yuko pembeni ya barabara, kuna dimbwi la maji pale, amevua nguo na huko akioga, yuko uchi uchi. Fasaida al-mimbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka mwisho wa siku kenda kapanda katika mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, akamsifia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla hayyun sittirun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye haya na Allah subhanahu wa ta'ala ni sitir, yuhibbu alhayaa wasitra, Allah anapenda haya na anapenda sitara. Fa idha iktasala ahadukum, pale atakapotaka kuoga mmoja wenu, basi faliyastatir, ni afanye sitara, ni ajisitiri. Ni aibu kubwa sana, na hii yote inapatikana kwa sababu ya ile haya ikiondoka katika moyo wako. Idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ikiwa hutostahi basi fanya lile ambalo ulitakalo. Ayu alahiba, kuna hii haya tunaiongelea imegawanyika katika vigawanyo vitatu. Kuna kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kuwaonea haya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuna kuionea haya nafsi yako wewe mwenyewe. Ama kipengele cha kwanza kuhusiana na kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, imepokelewa na Imamu Ahmad wa ashabu sunan an Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, fallahu ahaqqu an yustahya, kwani Allah subhanahu wa ta'ala, kama wewe una tabia kuwa na haya katika nafsi yako, kuona kuto kufanya mambo machafu mbele za watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni wa haki zaidi kumwonea haya. Wal haya'u min Allah azza wa jalla, na kumwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala yakunu bimuqabalati ni'amihi bishukri, kuna kuwa kwa wewe kukabiliana kuzipokea zile neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe kumshukuru, wa awamirihi bilimtithal, lakini pia zile awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala wewe kuzifanyia kazi, wa nawahihi bilijtinabi, na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala basi ukae nayo mbali. Hiyo ndiyo itakuwa ni haya, utakuwa umemuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kujiepusha kwako na machafu utakuwa umemwona haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukimbilia yale mazuri uliyoamrishwa utakuwa umemwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuonea haya. Qulna, maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam waliposikia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema istahyu min Allahi haqqal haya, maswahaba wakasema ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, inna lanastahi walhamdulillah, hakika sisi tunaona haya, tunamwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema laisa dhaka, sio hilo nililolikusudia, walakinna alistihya, lakini Kumuonea haya, ukweli wa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni wewe kuhifadhi kichwa na kile ambacho kimebebwa na kichwa, yakiwemo macho, kwa maana ya kwamba usitazame yale ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwemo masikio, usisikie yale ambayo, usisikilize yale ambayo hayakuhusu, ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo mdomo, usitamke neno lolote lile ambalo sheria inakukataza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema antahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni wewe kuhifadhi kichwa chako na kila kilichohifadhiwa na nini, kilichobebwa na kichwa chako. Watahfadha al-batna wama hawa, lakini pia wewe kuhifadhi tumbo lako na kila ambacho kimebebwa na tumbo lako. Na hapa inabebwa tupu, kwamba uhifadhi tupu yako miongoni yaliyobebwa na tumbo lako. Walitadhkura almauta walbila, lakini pia ukumbuke mauti, kwamba mauti yapo, lakini pia baada ya kufa umeshawekwa kaburini pale, umeshateseka, umeoza, umekuwaje, ile hali ya pale itakuwaje kwaje. Huko ndiko kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya. Waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya, na yule atakayekuwa ni mwenye kuitafuta akhira, basi taraka zinata dunia, huyu atakuwa ameacha yale mapambo ya dunia. Faman faala dhalik, na yule atakayekuwa ni mwenye kufanya hivyo, faqad istahya min Allahi haqqa alhaya, huyu atahesabika kwamba amemwonea Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwonea haya. Hii ni aina ya kwanza katika aina za haya, wewe kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama aina ya pili, alhayau minan nas, ni wewe kuwaonea haya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, binadamu wenzako. Fa innal hayaa minan nasi dalilun ala muru'ati al-insani, kuwaonea haya wanadamu ni dalili ya kuonyesha huyu mtu ana utu. Yani huyu mwenye tabia hii aliyojipamba ni kuonyesha kwamba ana utu mtu huyu. Falmu'minu yastahi, kawaida ya mu'min siku zote anatakiwa awe na haya au anaona haya, an yu'dhi al-akharina, yeye kuwaudhi ndugu zake, kuwaudhi watu wengine, sawaun bilisanihi au biyadi, sawa sawa iwe kwa ulimi wake, hawezi kuwatukana, hawezi kuwaletea maneno machafu machafu, hawezi kuwasengenya, hawezi wahakadha, au biadi, au kwa kupitia mkono wake, hatochukua vitu vyake, ima kwa kuwadhulumu, kwa kuwaibia, au pia kuwapiga, kuwadhulumu bila sababu ya msingi. Fala yaqulu alqabih, kawaida pia hasemi maneno machafu, wala yatalafadhu bisu, hatoi katika kinywa chake, kwa sababu anatambua kwamba wako malaika wanaoandika, kama ni la kheri litaandikwa na kama ni la shari kadhalika litakuwa ni lenye kuandikwa. Wala yat'an, hana tabia ya kumjeruhi mtu mwingine, kumtukana. Wala yaktabu au yanamu ala al-akharin, kama tulivyosema, hawezi kusengenya, hawezi kuwafanyia maneno yoyote yale ambayo ni machafu. Hii ni kumwonea haya ndugu yako mu'min. Lakini haya ya tatu ambayo ni ya mwisho katika hutuba yetu, anasema hayaul abdi min nafsi, ni ile haya anayekuwa nayo mja katika nafsi yake mwenyewe. Fayastahi min an tushawaha sum'atu, anaona haya kwamba baada ya kuwa amefanya mambo machafu, huenda ile sum'a yake, ile murua yake, utu wake utakuwa umeshafeli, watu watakuwa wameshamtambua ni mtu wa design gani. Kwa hiyo akawa anajizuilia kwa sababu ana tabia hiyo. Lakini akiwa hana sifa hiyo, yeye anaweza akafanya lote, wala haijalishi mwisho itatokea nini. Fahadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapa tunamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma kharaja laylan, yani kuionea haya nafsi yako. Tukio la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa katika msikiti wake akifanya itikaf, akatembelewa na moja katika wake zake anayeitwa Safia bint Huyai. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka naye ili kumsindikiza kumpeleka katika chumba chake, yani kumwelekeza katika kumpeleka katika nyumba, kwa sababu tayari giza limeshaingia. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama na Hafsa, famarra bihi rajulani fa asraa, wakapita mabwana wawili katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomuona Mtume amesimama na Safia, basi wakafanya haraka sana kukimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona, fanadahuma qaila, akawaita na ilhali ni mwenye kuambia, ala rislikuma innama hiya Safiyatu bint Huyai, taratibu, hakika huyu niliyesimama naye ni Safia binti Huyai na wala si mwingine. Faqala, Subhanallah. Wale maswahaba wakasema subhanallah, kana kwamba wamestaajabu, labda Mtume swalla salama ametudhania sisi tumemdhania vibaya. Na yeye Mtume swalla salama kabbara alayhima, akapiga takbira kwa kusema Allahu akbar, halafu kisha akasema inna shaytana yablugh min al-insani mablagha ad-dam, shaitani siku zote hufika na kupita katika mapito ya nini? Ya damu katika mwili wa mwanadamu. Wa inni khashitu, na mimi nimechelea, an yakdhifa fi qulubikuma shay'a, huenda akatupia jambo katika nyoyo zenu na mkaweka kitu mkadhani labda Mtume swalla salama amesimama na mtu ambaye si stahiki yake tena gizani. Na ndio maana Mtume swalla salama akafanyaje? Akaliondoa hilo kwa kuambia huyu ni mama yenu Sofia, kwa hiyo nendeni taratibu, wala msiwe na nini, msiwe na wasiwasi. Lakini picha miongoni mwa picha za kuondoka haya ni almujaharatu bilmasiya wadhunub, ni mtu kudhihirisha kwamba ikionekana kwamba huna haya basi wewe unaweza ukafikia hata kudhihirisha maasiya pamoja na madhambi mbalimbali, wa adami alkhawfi min Allah ta'ala, lakini pia kuto kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma ghaba alhaya min Allah ta'ala, haya ilipoondoka mtu akawa hana haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo limewapelekea watu wengi tajarrau, ikawapelekea wao ala maharimillah, kuweza kuyavamia na kuyapandia mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Tutapata moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosimulia Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Hurairah anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, illa almujahirina, isipokuwa wale watakaokuwa ni wenye kudhihirisha maasiya. Ni wapi hao wenye kudhihirisha maasiya? Ni hawa ambao tayari imeshaondoka katika nyoyo zao sifa ya haya. Kisha akasema wa inna minal mujahara, hakika miongoni mwa mtu kudhihirisha maasiya, ayamala ar-rajulu bil-layli amala, ni pale mtu anapofanya dhambi, kafanya amali katika nyakati ambazo ni za usiku, amali yenyewe amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yusbiha wa qad satarahu Allah, kisha anapambazukiwa na asubuhi na ilhali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamsitiri, kisha yeye mwenyewe anaanza kuiondoa ile sitara. Fayaqulu ya fulan, anaanza kusema ewe fulani, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana nimefanya hivi na hivi na hivi. Yani katika masala ambayo ni maasiya amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kutubia anaanza kuyasambaza. Qad bata yasturuhu rabbuhu, na ilhali amelala usiku na kafanya dhambi, na Allah angetaka angemfedhesha, lakini Allah kamsitiri, na yeye anatoka anakuja kuifungua ile sitara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamsitiri kwayo. Kwa kumalizia katika aina za haya, tuangalie Bibi Aisha radhiallahu anha ambaye ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Visa ni vingi mno vinavyoonyesha namna gani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wamejipamba na sifa hii ya haya. Tutoshelezeke na matukio mawili tu la Bibi Aisha radhiallahu anha. Anasema akisimulia yeye mwenyewe katika kisa ambacho kimepokelewa na Imamu Ahmad wal Hakim, an Aisha radhiallahu anha qalat kuntu adkhulu baiti, nilikuwa mimi naingia katika nyumba yangu, alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyumba ambayo alizikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnafahamu ya kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala huzikwa pale walipofia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Alipokufa baba yake Aisha ambaye ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, dufina kadhalika ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fi nafsi al-ghurfa. Abu Bakar akazikwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba hicho hicho. Zama alipokufa Omar akazikwa katika chumba kile kile. Sasa wakati alipokufa Mtume akazikwa Abu Bakar, Bibi Aisha radhiallahu anha anasema nilikuwa nikiingia katika kile chumba alikozikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilhali niko kawaida tu yani. Lakini zama alipozikwa Omar ibn al-Khattab radhiallahu anhu katika chumba kile, anasema ilikuwa wallah fa wallahi ma dakhaltu illa wa ana mashdudatun alayya, sikuingia katika kile chumba isipokuwa nimejifunga, nimejistiri mwanzo mwisho, stara yani mwanzo mwisho. Anachelea nini? Kuna nani yuko ndani pale? Na ilhali wale wameshakufa. Lakini angalia ile sifa ya haya, anasema Umar ni ajnabi kwa upande wake, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mume wake, Abu Bakari ni baba yake.
Umar ni mtu wa pembeni. Kwa hiyo Bibi Aisha anasema wallahi sikuingia katika kile chumba isipokuwa nimezifunga nguo zangu kisawasawa, hayaan min Umar, yote ni kumwonea haya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini kisa kingine katika sahihaini an Atta bin Abi Rabah qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhu, aliniambia mimi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ala urika imra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Yani yuko hai anatembea, lakini tayari anamtolea ushahidi kwamba ni katika wanawake wa peponi, kwa sababu amelisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu bala, akasema bila shaka niambie. Qala hadhihi almar'atu sauda, ni huyu mwanamke unayemuona ambaye ni mweusi. Atati nabiya sallallahu alaihi wasallam faqalat, siku moja alimuijilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kusema inni usra'u wa inni atakashafu, hakika yangu mimi naanguka. Ana ugonjwa ule kama kifafa, kwamba inamkuta katika hali ambayo yuko barabarani, yuko sokoni, yuko sehemu yoyote ile, akianguka basi ndio hivyo, hali ikimkuta katika hali yoyote ile, na akianguka basi zile nguo zake humruka. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inni atakashaf, nguo zinaniruka ya Rasulullah, fad'u Allah li, niombee Allah subhanahu wa ta'ala ili niweze kusalimika na ugonjwa huu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in shi'ta sabarti walakil janna, ukitaka utafanya subra, yani ukisubiri ni kheri kwako wewe na utapata pepo kwa kule kusubiri kwako. Wa in shi'ti da'awtu Allah an yuafiki, na ukitaka mimi nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuponyeshe. Kwa hiyo moja kati ya mawili, lipi unachagua? Ni kuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuponyeshe maradhi haya, au ni kuombea Allah subhanahu wa ta'ala upate pepo, kwa maana ya kwamba usubiri na upate pepo. Faqalat asbir, angalia mwanamke akasema kwamba nasubiri. Faqalat atakashaf ya Rasulullah, mimi nitasubiri, lakini naona haya pale ninapoanguka haya maradhi na tabia ya nguo zinamruka. Angalia, ameshaanguka hana ufahamu, lakini bado anachelea kwamba mwili wake huenda ukaonekana na baadhi ya watu ambao si stahiki kwake kuweza kumuona. Fad'u Allah li, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alla atakashaf, mimi nasubiri nipate pepo, lakini nachotaka tu ya Rasulullah, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala nguo zisiniruke pale nitakapokuwa nimefanyaje, nimeanguka. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua huyu mwanamke, na ikawa ni sababu ya kupata janna. Ndugu zangu katika imani, haya ni sifa ya mu'min. Wewe unajinasibisha na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, jipambe na sifa hii, kwani hii ni sifa ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni sifa ya malaika kadhalika, kama tulivyotangulia kusema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.